Juzi tumeona Chief Justice Maraga akitoa ushauri wake kwa President Uhuru Kenyatta akisema kwa sababu bunge imeshindwa na wajibu wake wa katiba kikatiba, avunjilie bali bunge. Na ile kitu nimeshangaa ni kuona wabunge wakijitetea wakisema ati president aende slow, president asivunje bunge, sijui wataenda kotini. Tunataka kuambia bunge kwamba wameshindwa na wajibu wao wa kutekeleza katiba, kwa sababu katiba ilisema ni lazima bunge iwe na one third ya agenda, lazima ikuwe na hiyo ambayo inatakikana, na wameshindwa kutekeleza, na walikuwa na hiyo nafasi siku zote tangu miaka 2.5, miaka 3 tuchaguane, bunge imekuwa na nafasi ya kuziba hiyo mwanya wa agenda, lakini walishindwa. Na hata ile nimeshangaa ni kuona wabunge wanawake kama Naomi Shabani akisema ati hiyo kitu isifuatwe, na yeye anateteanga wanawake. Nikashindwa kwa nini anaongea hivyo. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima kuu president atekeleze wajibu wake wa katiba na avunjilie bali bunge, na watu waende kwa uchaguzi tena wachague wabunge wengine ambao wataheshimu katiba ya Kenya. Kwa sababu Wakamba wanasema huwezi kutengeneza pombe na ujinywe. Huwezi kutengeneza pombe na ujinywe. Lazima utengeneze pombe na kuna wengine wa kukunywa. So bunge haiwezi kusema ati hawataenda nyumbani wao. Hawezi kusema hivyo. Ni sheria, lazima sheria ifuatwe na waende nyumbani. Kwa hivyo tunamuomba President wetu Uhuru Kenyatta atekeleze wajibu wa sheria, afuate sheria, avunje hiyo bunge kulingana na ushauri wa Maraga na watu waende nyumbani. Kwanza wengine hakuna kitu wamefanyia watu. Wengine wao wamekuwa huku ni sarakasi, nikieleweke, kitangatange, hakuna kitu wamefanya hiyo miaka 5. Mtu anaweza kusema alifanyia watu hii kitu kwa sababu alianza siasa mapema. Kwa hivyo tunaomba President Uhuru Kenyatta avunje bunge na turudi uchaguzi tena. Kwanza niseme IEBC ina uwezo wa kufanya election. In fact, nakumbuka Orengo akisema election za president zilimesiwa, lakini alipoenda kutetea Anyang' Nyong'o akasema IEBC ilifanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo inaonyesha IEBC at local level, at county level, at ward level ni wazuri sana. Ile mahali walileta tashwishi labda mahali ya president, lakini pia ukumbuke president mwenye tuko naye Uhuru Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi na hii IEBC. Kwa hivyo hakuna kitu, hakuna sababu wanaweza kusema ati IEBC ati haina uwezo. IEBC ina uwezo kama jana. Kwa hivyo hiyo sio sababu, na wabunge sijui kwa nini wanasema IEBC ati haina uwezo, na wao walitangazwa na hiyo IEBC. Kwa hivyo IEBC ni kwenda, hata IEBC wanasema hawatatumia gadget zingine, watatumia zile gadget zile walikuwa wanatumia. Tulikuwa tunaona Raila akipinga kabisa akisema hata rudi uchaguzi, na ule Raila bado ako na nani? Ako na president, wanafanya pamoja. Kwa hivyo na akasema alichaguliwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambao tunaweza kusema IEBC haiwezi fanya kazi. Tunataka uchaguzi uitishwe, tuende pale kwa election watu wachaguane. Na juu ya kusema institution zingine hazijafuata sheria ya gender, iwe ni cabinet iwe ni nini, watu waende wasukume kwa Maraga tena. Adikilie cabinet hii haijawekwa gender, Uhuru atarekebisha. Kwa hivyo hakuna kitu ambao tunaweza kusema hii bunge ni bunge ambayo imetajwa iende nyumbani. Hakuna institution nyingine imesemekana iende nyumbani. Na katiba ilisema bunge isipothimisha kuwe kuna hiyo one third ya either gender, itakuwa haijafuata sheria. Na hiyo ndio Maraga amefanya, na tunataka kuona Kenya ikiwa ni nchi ya sheria. Tunataka Kenya ikuwe banana republic. Na hatuna ukosefu wa viongozi. Ukosefu wa viongozi hatuna. Na wabunge wasione kwa sababu wao wako bungeni, wao ndio wanaweza ongoza Kenya. Wao ndio wanaweza kuwa bungeni. Hata wengine hawafai kwenda. Na nakwambia hii uchaguzi ikiitishwa, one third bado ya wabunge ndio itabaki. Two third itaenda. Usidanganywe na mtu, wataenda nyumbani. Kwa hivyo wananchi tunaongojea, sisi wananchi tunaongojea wenye tunachaguana wakuje mashinani waonyeshwe kivumbi.